So good evening, guys. Thank you for your time. Thank you for coming. As you all know, tunapatananga hapa every week and we are here to solve problems.
Siharakishe.
No judgments. You know, no judgments. A problem shared is a problem. Jasper?
Half half soft.
Yes. So let's start by sharing our names. Tuanze pale.
Kwa majina naitwa Mutwiri Vincent
Hi, Mutwiri.
Hi Mutwiri.
Hi Mutwiri.
na niko na shinda ya kukasirika.
Mimi naitwa Jasper Murume.
Hi Jasper.
Mi ni addict wa chakula imeganda.
Kwa majina naitwa Sandraka. Ah, sijamaliza.
Hi, San.
Sandraka Mbithini Ntwara, PO Box 437, Kamikole Ward, Ankalune sublocation, Ankamia District. Na mimi shinda yangu ni
Eh?
nakuanga na shinda
Kunyonga.
kamkono.
Kamkono?
Unashindana na serikali?
Kushika?
Kitu kama hiyo.
Kuiba?
We ni mwizi.
Nakuanga na shinda ya wizi.
No judgment. Remember, no judgment.
Oh, we ni mwizi.
I'm trying to overcome addiction ya wizi.
Mm.
So let's start by sharing. We start with Mutwiri.
Mi niko sawa. Sitaki mnikasirishe hapa saa hii.
Remember, acceptance
Is the
is a way of healing.
Ulitufunza hiyo last week, ni ukweli.
Yes. So let's start with you, Mutwiri.
Sasa niulize, kama mmesema a problem shared is a problem I have solved.
Wacha.
Mi nataka mtatue shida yangu yote, alafu sasa mnaniambia is a half solved.
Ah, wacha tu tuanze. Tuanze na huyu. Tuanze na huyu. Tuanze na huyu.
Sawa, tuanze na huyu.
Nani ata solve?
Pole pole.
Are we safe?
Ah.
Sawa.
Yes, very safe.
Yes, mimi nimewaambia kashinda kangu ni kamkono.
Mwizi, we ni mwizi.
Yes, that is the way to put it. Mimi ni mwizi na nimekuwa na shinda ya hii addiction tangu nilikuwa kwa tumbo ya mama yangu,
Eh.
Are you playing?
because nilikuwa naiba hata peace yake, imani na kila kitu. Kusema tu ukweli, mimi wizi ndio ni kitu nimejua for the rest of my life. Na mimi kusema ukweli, inspiration ilitoka kwa movies. For example, Money Heist na Den of Thieves. Then hapa locally akina Wasoso wa Nugu. Actually nilikuwa nimetuma application huko. So na nimeona imeniletea shinda sana. Now since I started coming to this group nimekuwa nikiona improvement na hiyo wizi nimekuwa nikitaka kuacha, na kusema kweli shida ikuangi mimi ni mkono inakuanga na speed. Hata nikijifunga nyuma hivi napatanga vitu zinakuja zinaingia kwa mkono yangu. Zinaingia kwa mfuko yangu. Yes, actually si mkono inaendaga kuchukua vitu, ni hizo vitu zinakujanga kwa mkono. Kwa hii njani nasikia vizuri sana because I'm sharing with people wenye wanapitia hizi maneno na wanaona watanisaidia. Na kusema ukweli, nimekuwa free addict, ama nimekuwa addict na nimekuwa free from this addiction for the last 5 minutes and 30 seconds.
We.
We are in the healing process. Hizi ni nilikuwa niende niziuze pale kama konji, but because and here are your phones and car keys. Hata sikupata chance, sasa hii mungekuwa uchi nyinyi wote. Yes, so that is my story.
Na tusikasirishane hapa tafadhali.
Ongea na huyu jamaa ako na hasira sana huyu.
Tusikasirishane. Kwa sababu sasa mbona anaiba?
No judging, no judging, no judging, no judging.
Mbona anaiba saa hii? Tumekuja hapa kuiba ama kuiba?
We listen.
But we don't judge.
We judge.
No.
We don't judge. Ni sawa mkuru, mimi nakuelewa kwa sababu
Protect.
Sawa.
umerudisha.
Sasa hiyo ndio nini?
Na ni vizuri umerudisha juu sasa huyu sasa hata kuchoma anachomanga
Ushaona mtu
I can see
watu.
amepatiwa kitu akarudisha bila profit?
the improvement because amerudisha.
Huyu hata kukuua na kuua.
Mkuruka hapo, mkuruka hapo.
Eh.
Mi sasa kuna mambo zingine sipendi. Number one, sipendi kuulizwa maswali.
Are you playing?
But kama mtu ako na swali hapa anaweza uliza.
Hapana.
Kuna swali? Kuna swali?
Mimi sina swali.
Wewe uko na swali?
Sioni.
Sasa kama hamtaki kuuliza mtu swali, mnataka mtu aila aje kama haulizwi
Keti tu.
Ngoja kidogo.
maswali?
Bas, bas, bas.
Kidogo.
Bas.
Jasper.
Yes. Nimefikiwa.
Wacha, ni wewe sasa.
Sasa mimi naomba tu mnisaidie.
Continue.
Eh? Tafadhali wewe, unajua wewe ni professional. Na ukiona mimi nimefika mahali nikakuja kutafuta professional help, wewe jua tu hii shida kuna mahali imefika, kwa sababu mimi ni mwanaume Mmeru.
Ni kweli.
Hatutafutangi help kama hizi za therapy.
No.
We.
Oh.
Si tumemaliza.
Can you hold yourself?
Okay.
Improvement.
Can you hold yourself?
Sawa.
Unajua nikiamka hapa mtu atalia.
Can you hold yourself also? Because now that is also another problem.
And you also hold your hand.
Hold your hand. Can you hold them together?
Yes.
Okay.
Sina ni ati anasema vitu zinaingia kwa mfuko.
Okay.
Sasa mimi haka kashinda kananiletea aibu na pia kananiletea shinda za mwili. Kwa sababu mimi hata nikienda kwa hoteli nipatiwe chakula fresh, nachukuanga naiweka kwa karatasi, naipeleka nyumbani na ngoja inaganda.
Are you playing?
Mimi siwezi kula chakula kama haijaganda kidogo. Unanipata? Na saa zingine hata sio kidogo, kuna wakati craving inaniambianga niongeze masiku. Nakula chakula ya juzi.
Na si basi uhamie nchi jirani du huko chakula ikikaa siku 3 hiyo Uganda.
Mutwiri, calm down.
Mutwiri, can you relax?
Relax.
Ni sawa.
Mimi tumeenda kwa harusi. Bana nikule hiyo chakula mpaka nasikianga ina taste kama nyasi. Hai taste vizuri. Mimi kama kuna maziwa napenda ni maziwa mala.
Will you keep quiet?
Na haka katabia ndio ifike mahali sasa mimi niko hapa saa hii ni ati sasa ilianza kukuja mpaka kwa vitu zingine kwa maisha yangu. Njoo sasa hata mandemu nimeanza kupenda wamama. Interest yangu ya mandemu ya rika yangu imeenda ikiisha. Yaani vitu the more venye zimekaa kaa kidogo sasa kameganda kidogo, hivyo ndivyo mimi nakapenda. Na mimi sasa nimeanza kuona hiyo ni shida. Unanipata? Mimi kama ni kamkate nakataka kama kako na tumold.
Are you playing? What type of playing is this?
Unanipata? Mimi kitu yoyote fresh. Na sasa hiyo kitu inaleta aibu.
What kind of an addiction is that?
No judgment, no judgment.
Na pia inaanza sasa kunisumbua ngati system. Juu sasa mimi saa hizi siwandanganyi. Mimi nikinyamba hapa saa hii mnahepa. Mimi nikiingia kwa choo sasa imeanza kukua siko safe kwa choo. Na mimi ndio niko kwa hiyo choo. Mimi chakula kiporo
Will you keep quiet?
inafanya mimi mwenyewe nikinyamba natoroka. Njoo inaweza amua tu hivi inishike mashati hivi iniambie wewe unajua naweza kuua. Can you imagine the level of toxicity? Sasa mimi mnisaidie kwa sababu mimi ni addict wa kiporo. Mjue vile mtanisaidia mimi. And it never occurred to me that hii inaweza fika mahali ikuwe shida mpaka nimeileta kwa therapy.
I wonder.
Sijui vile utanisaidia madam.
Umesema unanyamba meno.
I wonder.
Inamuwasha macho.
Madam, mimi saizi nikiachilia hapa saizi wewe kwanza unazirai. Eh?
Sasa mimi
Hmm?
Hebu sasa tusikize huyu. No judgment.
Continue.
Mimi shinda yangu ni kukasirika.
Tunajua, tushaona.
Na si kukasirika. Nyamaza. We. Nikiongea kuna mtu mwingine anafaa kuongea, sawa sawa?
Sawa.
Sawa.
Shida yangu ni hasira kidogo kidogo. Na zinaniletea shinda kwa sababu napata nimepiga kila mtu. Kama saa hii nimetoka kanisa, nimepiga kila mtu mpaka pastor. What do you mean siwezi onja wine, divei na sakramenti iko hapo?
Ni siko sacred, huwezi anza kuonja.
But sasa story ni yangu ama ni yako?
Ah, ni yako.
Oh, nyamaza. Huyo
Nyama.
But sasa kitu ingine yenye sipendi ni watu wakiniuliza maswali.
huyo atapita na wewe saa hii.
But juu ni nyinyi mko hapa, nitakubali mtu aniulize swali. Nani anauliza swali? Uliza swali.
Sioni.
Uliza.
Hizo mkate umekula huko kanisa zilikuwa za siku ngapi hivi?
Yaani mimi nimetoka hapa kusema Maswali kuulizwa zinanikasirishaga. Alafu wewe naona unakuja hapa kuniuliza swali, ndio?
Pole pole basi. I apologize.
Na ukijaribu kunyamba hapa
No judgment. No judgment.
Sijanyamba. Sijanyamba keti.
tutakosana vibaya sana.
Pia una nyamba bwana.
Sijanyamba.
Unajua hakuna venye tutakuwa tuna have therapy.
Okay, ni mimi tuambiane ukweli ni mimi. Wewe nani amechukua simu?
Na hii kamera, hii kamera hii kamera ni gani?
Wewe bwana wewe, wewe bwana wewe. Wewe leta simu bwana wewe.
Moko.
Wewe ni nini?
Hii kamera ni gani?
Wacha, wacha. Weka chini.
Simu nipe hii.
Leta simu bwana.
Are you playing? What type of playing is this? This is playing.
Sandraka Mithino Ntwara Twara Twara.